Straight away tunakwenda katika Gumzo 47 pale vile, na tumekuambia kwamba leo tuko na Mheshimiwa Gavana Wilbur Ottichilo kutoka upande wa Vihiga County. Maybe nikupatie tu ile uipate kuipata ile picha Vihiga County tunazungumza kitu gani. Vihiga County inapatikana magharibi mwa Kenya, yani western part of this country, na ukiingia katika Vihiga County pale vile utakuta kwamba Vihiga County kunapatikana constituency, yani maeneo bunge matano pale vile, yakiwemo Vihiga constituency, ikiwa Sabatia constituency, ikiwa Hamisi constituency, Luanda constituency na Emuhaya constituency pale vile, maeneo bunge yakiwa ni matano. Maybe unajiuliza kwa hivi sasa katika haya maeneo bunge matano, maybe wards ni ngapi, ma MCAs ni wangapi katika Vihiga County pale vile? Definitely there are 25 electoral wards katika Vihiga County pale kwa mpigo tena zaidi. Ni jana tu mheshimiwa pia alikuwa pale katika bunge la Senate.
Ndio.
Amekuwa katika bunge la Senate pale vile, na amealikwa pale katika bunge la Senate, na kuna mambo kadha wa kadha amezungumziwa katika bunge ya Senate pale vile, katika ile kamati, unajua ile kamati ya kukabiliana magavana, kamati ile ambayo magavana wengi wamesema kwamba wakienda pale wanadhalilishwa, wakienda pale wanaitishwa hongo, na wakienda pale vile pia hawafurahi.
Ndio, ndio. Mm. Yes. Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Na baadhi ya magavana wamesema kwamba watakuwa wafiki katika hii kamati ya kushughulikia vile hela zinavyotumiwa katika kaunti zetu hapa nchini Kenya.
Ndio.
Si Mheshimiwa Gavana, maoni yako ni gani kuhusiana na hii kamati? Do you like it? Do you think it's fair?
Wajua kamati za Senate ni tofauti. Tuko na Public Accounts Committee
Ndio.
Yes.
na tuko na tena Investment Committee. So ile kamati ambao magavana ambao tumesema kwamba tunataka tuelewane kwa vile vile tukienda pale vile tunakuwa treated sio njia ile ambao inastahili.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ni Public Accounts Committee.
Ndio.
Ndio.
Otherwise hii ingine ya Investment Committee hatukuwa na maneno yote na hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwani mnataka mtitiwe vipi na mkienda katika Public Accounts Committee mumeenda pale vile kuelezea vile ambavyo mnatumia pesa?
Wajua sasa sisi ni viongozi, tumechaguliwa na wananchi.
Ehe. Ndio. Ukweli.
Kwa hivyo tukienda pale tunatakiwa tupatiwe heshima yetu, sio kuingia na kukua ile treatment ambayo unapata ni kama wewe ni umekuja pale ni mhalifu.
Mm. Ndio. Ndio.
Vile unakuwa welcome, unakuwa treated ni kama wewe ni mhalifu na umeenda pale kujibu maswala.
Mm. Ndio.
Wajua kila mwaka tunafanya budget na baada ya budget tunatimiza, tunafanya ile maendeleo ya budget hiyo.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Alafu baadaye
Mm.
Auditor General anakuja mwishowe, baada ya mwisho wa mwaka ambao unaisha 30th June.
Yes. Mm. Mm.
Auditor anakuja anafanya sasa kuangalia vile ile plan mlikuwa nayo na ile pesa mlipatiwa mliitumia vipi.
Mm. Yes. Mm.
So hiyo audit report sasa ikishakamilika ndio inaletwa kwa Senate nao waiangalie, waone ulitumia pesa ya wananchi vizuri, ile mpangilio ile ulisema utafanya umefanya.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
So hiyo ni kitu ambayo ni yani wanataka kudhibitisha kama ulifanya yale ulisema unafanya.
Ndio. Na hadi hapo uko sawa, Mheshimiwa Gavana?
Yeah. So hapo yuko sawa, lakini wajua kwa wakati wowote ukifanya jambo lolote lazima tuwe na changamoto hapa na pale.
Ndio. Ndio.
Na labda jambo ulisema utafanya mradi mmoja na hukufanya.
Ndio. Ndio.
So wakati inaenda huko kwa Senate na alafu sasa wa Senate wanakuita,
Ndio. Ndio.
inatakiwa mkikuwa pale mzungumzie na muangalie ukweli wa mazingira, because labda ulishindwa kufanya hiyo mradi, labda hukuwa na mahali, labda kama huko kwetu Vihiga kupata shamba ya kufanyia ya kuweka miradi ya serikali sio rahisi.
Ndio. Ndio. Yes. All right.
So ile kitu sisi tunataka kama governors tupatiwe nafasi yetu, tueleze vizuri mahali ambapo tumekuwa na makosa, uambiwe kwa njia mzuri iko makosa.
Yes. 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 So on your own personal experience, Governor Ottichilo, your own very personal experience, ukienda katika kamati hii ya PAC ya Senate, wewe mwenyewe unaweza kusema kama mimi ushawahi kuhisi umedharauliwa?
Yeah. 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 Yeah.
Ushawahi kuhisi kama heshima yako mwenyewe tu?
Kwanza hii ya mwisho nilifikiria kwamba nimedhulumiwa kwa vile walileta maneno ambayo haikuwa kwa uhasibu ama haikuwa kwa audit report.
Yes. Okay. All right.
Mimi nilikuwa naangalia uhasibu wa 2024 2025, nao wakaleta uhasibu wa 2023 2024, wakaleta maneno ambayo tulikuwa tushamaliza tayari.
Ndio. All right.
Maneno gani hayo?
Yeah.
Maneno gani hayo?
Hiyo ilikuwa maneno ya kusema kwamba wakati kwamba ati tulipeana pesa kwa account assembly yetu na hawa wakatumia hiyo pesa kwa kufungua nyumba,
Ndio. Yes. Housewarming.
Nyumba speaker.
housewarming. Lakini kusema kweli hakuna neno lolote kwa serikali kwa serikali ambayo inaitwa housewarming.
Yes.
So hiyo kwanza ilikuwa kitu ambao sijui ilitokea wapi.
Maana inasemekana walitumia.
Was there a housewarming party?
No, hatukuwepo. Wajua sasa mimi kazi yangu nilikuwa kupeana county assembly waliuliza, wajua pesa yao yote inakuja through governor.
Hakuna housewarming? Yes. Yes. Yes.
So walisema sisi tunataka pesa ya kumalizia nyumba ya speaker, ndio sasa ifungue.
Tuifungue.
Tuifungue.
So mimi kazi yangu kama governor tukuwapatia pesa hiyo. So walitaka 5 bilioni tukawapatia.
Yes.
Baadaye wakamalizia nyumba, wakaequip, na sisi tukaenda kufungua kirasmi.
Ndio.
Kirasmi. Hata mimi nilikuwepo.
So that party haiku cost 5 million shillings?
Kwa hivyo kulikuwa na
It's not a party.
There was no party.
There was no party. Wewe ukienda kufungua nyumba, si watu wanafungua mchana. Na watu wote walikuwa wamealikwa kutoka kila pahali ya county kuhakikisha kwamba nyumba ya speaker inafunguliwa.
Unajua mheshimiwa, ukienda pale katika hii kamati ya Senate ya Park pale vile huwa wanazungumzaga wakiwa na documents. Na that day atoke kuhoji pia, it was like there was a document ambayo ilikuwa ina show ya kwamba uli release 5 million kwa sababu ya ufunguzi wa nyumba ya speaker. So unataka kuniambia kwamba mheshimiwa tu wale maseneta walibuni tu maneno yao na kukuuliza kwamba mheshimiwa governor, tuambie hii 5 million kwa nini ilitumika ya ufunguzi wa nyumba?
Hapana, wajua yangu, wajua wewe ukikuja kwangu unataka kukopa pesa ama unataka nikusaidie, alafu useme nipatie pesa nataka kutumia na nitakurudishia.
Ndio. Ndio.
Mimi nikikupatia pesa, ile kazi unafanyia pesa hiyo sio jukumu langu, lakini kulingana na mimi yale ambao wakati Senate Assembly uliuliza pesa, walisema wanaenda kuimalizia nyumba, kununua vifaa vya nyumba na kuifungua kirasmi.
Ndio.
Okay.
So hiyo kulingana na maandishi ambayo tuko nayo ndio ilisema, ndio lishuma na ndio shughuli walifanya, because nilikuwepo, nilienda, nilialikwa kama mgeni na nikaenda, nyumba ikafunguliwa, mimi nilikuwepo na tulikuwa na wageni kutoka kila pahali.
Ndio shughuli ambayo walisema wanataka kufanya. Ndio. Ndio. So Mheshimiwa Ottichilo, yani kwa sababu tu ya wakazi wa nchi nzima ya Kenya, maanake hiyo story ilionekana kila mahali nchini na wananchi wote waliona, na hata wananchi wa Vihiga naamini kuna wengine wanaamini kwamba milioni 5 zilitumika katika housewarming party ya nyumba.
Yes.
So kwa niaba ya watu wote, hiyo 5 million shillings unaweza kusema ilifanyia nini na nini na nini haswa hiyo 5 million shillings?
Wajua sasa mimi siwezi sema ilitumika vipi kwa vile mimi
Naam. Yaani yale ambao walisema wale assembly kwamba tunataka kumalizia madirisha, tunataka kumalizia labda rangi na geti, ulienda ukaona pale geti hamna na sahi ipo.
yeah. Yes. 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 Walimalizia, na mimi nilikuwa pale kama mgeni wa heshima pia. Nilialikwa. Kwa hivyo ile pesa vile walisema watatumia kumalizia nyumba, kununua vifaa vya nyumba na kufanyia party, walifanya vile vile.
So
Unajua mheshimiwa kidogo.
they were to finish the house, then furnish the house.
Yeah.
Wamalize nyumba alafu waifurnish na vyombo pale ndani, alafu baadaye waifungue.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah. Yes.
Hayo mambo matatu ndo walikuja wakakuomba shilingi milioni 5.
Yes.
Na hayo mambo matatu ulishuhudia yamefanyika.
Imefanyika. Na hata kufungua nyumba hiyo nilikuwepo.
Unajua mheshimiwa kidogo unanichanganya because I want to understand ya kwamba pesa yote ile ambayo inatumika katika county lazima okay.
Yeah. Hapana, si okay.
You have to sign. You have to know.
Hapa pesa yote
And the purpose hiyo pesa inafanya namna gani?
no. Pesa ile inakuja kwa county, Inatoka kutoka treasury.
Exactly.
Na kutoka treasury imepigwa hesabu, kiasi fulani inaenda kwa assembly na kiasi fulani ina remain kwa government, kwa governor. So hiyo ni pesa ambayo imeshapangwa tayari kutoka treasury.
Kwa hivyo unataka kutuambia kwamba kuna pesa zile ambazo zinatumika katika county na wewe hujui zinatumika kivipi?
Hapana, hakuna pesa yote siwezi kosa kujua.
So every pesa yote ambayo inakuja katika county unajua inatumika kivipi na ni nani ambaye anaihandle?
Yangu There are two arms of government kwa county government. Tuko na executive ambao ni ya governor na tuko na assembly ambao ni speaker.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo pesa inakuja kwa mara pili na inapitia kwa governor.
Ndio.
So ikikuja yote kwa governor, ile ambayo inatakikana iende kwa assembly, mimi na transfer hiyo pesa kwa county yao.
Okay.
Na wao wako na plani zao, wako na bajeti yao vile wanatumia. Kwa hivyo ile assembly, mimi sina bajeti yao, mimi sina usemi vile wanatumia.
Because you're the county boss, wewe ndio the county boss, you are the head.
Yeah.
Wewe ndio una oversee kila kitu katika county.
Correct. Correct.
Hata vile vitu ambavyo the county assembly wanafanya pia ni vitu vya county.
Correct.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba county assembly pesa yao wanafanya na kile kitu ambacho unataka kufanya na wewe hutaki kujua na hawakwambii.
Hapana, sitaki. Wajua sasa kila hao wako na mpangilio. Wajua kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanazungumzia maneno ya miswada, wanafanya maneno ya oversight, kuhakikisha kwamba, because the oversight my government, kuhakikisha kwamba ile mipango tumesema tutafanya, tunafanya. Hawa ndio wanapitisha budget.
Ndio.
Kwa hivyo wako na mpangilio wako, wanafanya public participation. So wako na hiyo pesa yao wako na budget yao.
Kwa hivyo unajua vile wanavyoitumia. You know how they use it.
Sio lazima nijue vile wako na mpangilio yao.
Alright.
Yeah, wako na mpangilio yao.
So wao ni kukwambia tu.
Right.
Wao tangu once mimi nikiwapatia pesa, hiyo ni jukumu lao.
Yes.
For accountability, unajua naangalia sasa accountability.
Accountability.
Wewe kama county boss, eh?
Yeah.
Maanake umewapatia pesa ni kana kwamba umewapatia pesa, tumieni vile mnavyotaka.
Mo
So for accountability, how do you account for that money?
Tuko na auditor. That's why tuko na kila end of the year tuko na audit.
Ndio. Ndio.
So hata auditor pia anaenda kufanyia audit county assembly.
Ya county assembly.
So report yao pia inatokea inakuja kwa Senate.
Ndio. Ndio.
Alright, so kwa accountability wewe mwenyewe pia unangojea tu auditor kuja wafanye, lakini wewe mwenyewe pia huwezi kujua kilitumika namna gani mpaka upate ripoti ya Auditor General.
Kwangu mi najua. Yes, lazima nipate report ya auditor ndio nijue assembly nayo ilitumia pesa yake namna gani.
Ndio. Alright. Aya, twende katika masuala mengine. Governor Ottichilo, there's something that you've done that is amazing katika Vihiga County. Ulisign MOU with Nutrition International ili kuincrease funds for nutrition program, ambayo ni progress nzuri sana hiyo ya kupunguza malnutrition katika kaunti yako ya Vihiga.
Malnutrition.
Hebu tuelezee kidogo kuhusiana na hayo.
Yeah, hiyo ni mpangilio mzuri sana, na naweza sema kwamba kwa upande wa afya tumepiga hatua kubwa sana, na moja ya ile hatua tumepiga ni hii ya maneno ya nutrition.
Alright. Alright.
Wajua maneno ya health, kitu ya muhimu nutrition, ile vyakula mtu anakula, watoto anakula, inachangia kwa wingi sana vile afya ya mtu iko.
Ndio. Kweli?
So mimi na Nutrition International tulikuja pamoja tukazungumzia na tukakubaliana kwamba sisi kwa mpangilio yetu ya afya lazima tuweke nutrition kuwa mstari wa mbele, na ndio wakakubaliana na mimi, tukaandikisana agreement ya vile watatusaidia kwa upande wa pesa na pia upande wa utaalamu.
Ndio. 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 Ndio.
So tumekuwa na hawa kwa muda mrefu kuanzia mwaka wa 2019, na kwa hiyo mpangilio tuko sasa na idara kubwa, idara moja kwa afya ambayo inadili na nutrition.
Ndio. Ndio.
Na hiyo idara kazi yake ya kawaida ni kuangalia kutoa habari na kufundisha wananchi vile lishe mzuri.
Ndio.
Hao wakitaka kupanga vile watoto ama watu kwa jumla vile kukula chakula ambao niko ya hali ambayo itafanya mtu awe na afya mzuri na asiwe na magonjwa ambayo inaweza ibuka.
Alright.
So hiyo mkutano, hiyo mpango tuko na hao na tunaendelea, Tumeshamaliza ile phase 2, sasa tunaenda phase 3.
Yes.
Okay.
Na wametusaidia sasa sisi tumetoa sera yetu ambayo inazungumzia maneno vile tunadili na maneno ya nutrition.
Yes.
Pia tumeandika sheria sasa ya Nutrition Act ambayo sasa inasema sisi kama county maneno ya nutrition tunaideal naye namna gani.
Okay.
Yeah.
Ni kitu kizuri, lakini kabla pia nimuingize pia mkazi kutoka upande wa Vihiga pale vile, tuweze kusikia pia yuko na maswali gani kwako. Kuna kitu ambako hivi sasa kinazungumziwa sana upande wa Vihiga County. Na upande wa Vihiga County ni kuhusiana na Amatisi Water Project.
Amatisi Water?
Ni Amatisi ama ni what? Hii water project ambayo inazungumziwa.
Iko pande Amatisi, sijajua
Mpango wa maji ule ambao ulikuwa ulete kukuwe na maji katika Vihiga County.
Wajua maji tuko na mpangilio mingi, tuko na program nyingi ya maji.
Ndio.
Na maji ni mpangilio ya maji, tuko na mpangilio mingi sana ya maji projects. Sasa sijui ni hiyo
Pale ambapo kunazungumzia kwamba kuna hela zilitoka kuhakikisha kwamba kumesambazwa maji katika Vihiga County pale vile, na they're talking kuhusiana kwamba bado ule mpango mzima hujakamilika. Maybe unazungumzia namna gani?
Hiyo program sijaelewa hiyo ama sijui.
Okay.
Labda jina ndio limetumika because hiyo Amatisi hiyo ni kama jina kutoka Bungoma, sio jina kutoka Vihiga.
Oh.
Okay.
Yeah.
All right.
Lakini labda whoever alikuulizia, I hope anaweza kuifafanua kabisa so that nielewe.
Tusikie simu zao itatokelezea sasa hivi.
Kuna swala lingine. Swala lingine tu kabla tujatoka pale katika afya kabisa, mheshimiwa. Nilikuwa nasoma gazeti juzi tu nikaona pale Vihiga County Referral Hospital.
Yes.
Vihiga County Referral Hospital kwamba wakazi wengi wa Vihiga wanalia sana kwamba wao wanalazimika kwenda katika county jirani kwenda kutafuta services zingine ambazo ni basic kabisa kama madawa, scans, kutafuta tu treatment, wanakwenda katika private hospitals, wanasema kwamba services hizi haziko available pale. Wanasema kwamba most of them wako heartbroken na jinsi ambavyo pia county government yenyewe hairespond kuhusiana na hayo masuala ya afya katika hiyo hospitali.
Well, kila mtu ako na maoni yake.
Yes.
Lakini kulingana na mimi, kwa upande ya afya, Vihiga tumepiga hatua kubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Na tuko na sio hospitali ya referral peke yake. Tuko na sub county hospital kwa hizo sub county zote tano.
Ndio.
Tuko na health centers.
Ndio.
Tuko na dispensaries. Na kulingana na ile mpangilio wetu, hakuna mahali popote Vihiga mtu anaweza tembea zaidi ya kilomita 3 akienda kwa hospitali.
Ndio. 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 Shida ni sio uwepo wa hospitali, lakini huduma katika hizo hospitali.
Huduma iko.
Kama huyu anaitwa Edna Musimbi. Edna Musimbi anasema kwamba alilazimika kwenda mpaka Kakamega County kwa ajili ya a magnetic resonance imaging MRI. Kufanya MRI pale Kakamega County kutoka Vihiga.
Naelewa.
Unaelewa?
Tuko wakati ambao CT scan yetu iliharibika.
Ndio. Ndio.
Na ikawa kwamba hatukupata wale, ilikuwa inafanyiwa service na ile company ambayo ilikuwa imekodeshwa na national government.
Ndio.
Lakini wakati hizo company ziliwacha ile mkataba wao na serikali, waka abandon hizo machine bila servicing.
Ndio.
So wakati huo CT scan yetu ni kweli ilikuwa haifanyi kazi.
All right.
Na ikabidi kwamba watu waende either Kakamega ama Eldoret ama Kisumu.
Yes.
Lakini tulifanya tukaita engineers kutoka China, wakakuja wakarekebisha, na saa hii tangu mwezi moja na nusu iliyopita CT scan inafanya kazi. Na hospitali yetu iko na kila kitu, x-ray ziko, dialysis machine ziko na madawa ziko. So
Anaitwa Stephen Chehasi anasema kwamba ukienda pale Vihiga County Referral Hospital utaambiwa ukanunue dawa kutoka kwa local chemist. Utatravel katika facilities zingine kwa sababu ya scan, kwa sababu ya test na vitu kama hivyo. Anasema kwamba there is no way unaweza kupata kufanyiwa test.
Steven Jahasi namjua vizuri sana.
Unaweza Yes.
Yeye ni mwanaharakati huko Vihiga. So namjua vizuri na tena ni kijana yangu, atakuja hata kwa ofisi yangu.
Alright.
Lakini wakati huo wakati CT scan ilikuwa imeharibika, Hapo madawa iko.
Yes. Na madawa? Scan unaweza kufanyiwa Vihiga County?
Hata saa hii, in fact every day tunafanya scan karibu ya watu 24. Hata saa hii scan yetu ndio inafanya kazi, na hata watu wanatoka Siaya, wanatoka Kakamega, wanatoka Nandi kuja kufanyia scan hapo.
Alright. Na kuregesha pale pale uko umesema kwamba ujue mpango.
Yeah.
Manake Januari 2026, the Senate Committee on County Public Investment and Special Funds grilled Governor Wilbur Ottichilo over 89 million that could not be accounted for at county's water utility ama TC Water Service Company.
Yes. Yeah.
Hiyo unaipata labda?
Amatisi.
Ama inaitwaje? Maybe
Ile najua ile company ambayo tuko nayo inaitwa Amasi.
Amasi. Sawa.
Amasi,
Hiyo sasa nilikuwa namaanisha hiyo Amasi.
Amasi Water Company.
So ni kitu unakielewa hiki.
Yeah. Kama ni Amasi Water Company.
Amasi Water Company.
Yes.
Do you know this about this one?
Yes. Amasi Company iko kwetu na ni shirika moja la serikali yetu. Yeah. Na inafanya kazi vizuri.
Ndio.
So si hiyo sasa sielewi hiyo pesa na ambao wanasema ili
Hiyo 89 billion kwamba ni kana kwamba it cannot be accounted, ilikwenda upande gani? Na the same time pia wakazi pia ukiongea nao pia upande wa Vihiga pia they're complaining about kwamba ni county kidogo pia kuko na shida maji.
No, maji kwanza Vihiga kila pahali iko mto. Kwa hivyo Vihiga maji sio tatizo zaidi.
Kwa hivyo wakachote maji mtoni.
Yani anasema kwanza mito iko.
Ndio.
Lakini tumezindua miradi ya maji, community water projects, ambao tuna either tunaweka borehole ama tunatoa maji kutoka kwa mito, tunasafisha, alafu tunasambaza.
Ndio.
Alright.
Kwa hivyo tuko na miradi tofauti. As of now, tangu mimi niingie nimefanya miradi karibu 24.
Ndio.
Kwa kila ward nimeweka mradi ya maji. Na hiyo inaitwa community water projects.
Alright.
Ambao tunafanya community wenyewe wana identify project ya maji, alafu tunakaa nao, tunaweka pesa, alafu inafanyika, alafu ninawaachia wenyewe wa manage.
Okay.
Kwa hivyo maji yako Vihiga.
Maji iko.
Tuingie kwa siasa kidogo.
Tuingie kwa siasa kidogo tupate kujua.
Mheshimiwa, unamaliza term ya pili.
Yes.
Alafu
Nikimaliza
watu wa Vihiga wanataka kujua jamani, gavana akimaliza alafu
wajua nikimaliza nitajipanga.
yes, Itakuwa too late mheshimiwa. Si lazima ujipange na sasa ndio sasa watu wajue kama unapigiwa kura wapi. Yaani katika 2027 gavana wetu akiwa anatoka pale tutamwekea wapi? Tunamtafuta kwenye ballot paper tunamtafutia wapi gavana wetu?
Wajua sasa mimi nimemaliza ballot papers zote.
Ehe.
Nimemaliza ya MP, nilikuwa mbunge wa Emuhaya miaka 10.
Ndio. Kweli. Kweli.
Nimekuwa sasa governor miaka 10.
Kweli.
Nitakuwa miaka 10.
Yes.
Ya sasa hiyo nimeshamaliza. Sasa ile imebaki ni labda kama ningekuwa na uwezo ni kusimama president.
Yes. Oh, kwa hivyo tuseme unaenda nyumbani kupumzika.
Siwe, wajua kupumzika, uweze enda nyumbani useme unapumzika. Lazima ufanye. Mimi bado niko na nguvu na bado nataka kuendelea kufanya kazi kwa watu wangu wa Kenya.
Yes.
Okay.
So unaendea president.
Siende saa hii, siwezi sema naenda president.
Naam.
Lakini nasema kama kitu tungekuwa sasa ningekuwa na uwezo.
Yes.
Hiyo ndio sehemu because ndio imebaki.
Yes.
Siwezi enda senator because senator ni mbunge.
So sasa hakuna kitu chochote ambacho unakitaka kisiasa.
Kwa sasa.
Kisiasa sasa
Maana ugavana ushamalizana nao.
Ugavana nimeshamalizana nao. Kwa hivyo
Umesema next after governor it's only president.
Yeah. Because sasa utaenda wapi?
Alright.
Umesema senate hiyo utakuwa ni kama ni ubunge na ushafanya.
Senate mimi nimekuwa bunge miaka 10, sasa nitarudi tena kuwa senator kufanya nini?
Since umemaliza gavana na kwa hivi sasa I'm very sure kuna vitu vyako vile maybe utakuwa hujavimaliza. Unajua kuna ndoto yako ambayo ungelipenda iendelezwe. Who are you supporting? Nani unataka kuacha Vihiga, unataka kuacha katika mikono ya nani?
Hapana, Vihiga watu wenyewe wa Vihiga watajiamulia.
Okay.
Watajiamulia ni nani wanataka. Yangu tu ni kuhakikisha kwamba nawacha county ikiwa kwa njia mzuri na governance. Nimeweka systems ambazo ni za muhimu sana kuhakikisha ule ambaye atakuja ataanzia tu pale nimewajia naendelea.
Yes. Yes.
Hauna preferred candidate, governor? Hauna preferred candidate?
Hapana, na sitafanya hiyo.
Haya basi, kwa jamii ya Waluhya, jamii ya Murembe, Sasa hivi sauti ni nyingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Natembeya anasema hivi, Sifuna ametokelezea juzi anasema vile. Kumekuwa na wazee wale kina Francis Atwoli, kuna wale kina Musalia Mudavadi, kuna Moses Wetangula. Yaani viongozi, sauti ni nyingi katika jamii ya Waluhya.
Yes.
Unaweza kuambia jamii ya Mulembe wasikie wapi?
Wajua sauti ni kawaida, hiyo ndio democracy. Kwa hivyo kuwa na sauti nyingi inaonyesha watu wako na uhuru wa kuzungumza.
Uhuru Yes.
Lakini mimi najua kwamba sauti ya watu wa Mulembe tuko sawa na tunajua pahali tunataka kwenda.
Yes.
Alright.
Na ni wapi hapo?
Saa hii mimi siwezi kuambia mahali tunaenda.
Wewe unaenda wapi?
Lakini kulingana na mimi saa hii mimi niko kama governor, mimi ni mtu wa member wa ODM.
Yes. Yes. Ndio.
Na mimi niko mwanachama wa ODM na niko ndani ya ODM na ndani ya ODM tuko na broad based government ambao tunafanya kazi pamoja na national government.
Ndio. Yes.
Alright.
So pale sasa ndio tuko saa hii.
ODM ni mbili kwa hivi sasa, ukija kuangalia kuna ODM ya kina Sifuna, kuna nao ukija kuangalia kwa hivi sasa kuna mpasuko katika ODM, bwana gavana pale vile.
ODM ni moja. ODM ni moja. Hapana, hakuna mpasuko.
Ushaona? Kuna ODM ambayo inavuta upande wa Sifuna na kuna ODM ambayo inavuta.
ODM ni moja. Hiyo ni utofauti tu kidogo unatokea. Na wakati wajua sisi tunakaa pamoja, hii maneno yote tutasuluhisha. Kwa hivyo ODM ni moja vile najua. Na wakati sisi nakaa tu wazee wanakaa pamoja na vile vitengo vya chama, hii maneno yote tutasuluhisha.
Yes.
Alright.
Yeah.
Utasapoti Rais William Ruto kwa tamu yake ya pili? Are you supporting the president katika tamu yake ya pili?
Wajua president, si tuko broad based kama ODM. So kwa hivyo tuna support sera zake.
Kuna sera na kumsupport katika tamu ya pili.
Na pia tumepanga kama ODM kwamba tunataka kuwa na uhusiano na chama chake ya UDA.
Alright.
All right.
So baada ya kuwa sasa hiyo uhusiano sasa majadiliano bado haijaanza. Lakini itategemea kama majadiliano tutakubaliana kwamba sisi tumsupport kwa president kama chama.
Yes.
Tukikubaliana tutakufuata hiyo mrengo. Kama tutasema kwamba sisi tutoe presidential candidate wetu, pia tutakubaliana.
Yes. Linda Mwananchi.
So
Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi sijui kama ni chama, sijui ni nini, ni vuguvugu, sijui ni nini.
Wilbur.
So hiyo siwezi kukuzungumzia hiyo. Mimi najua tu ODM.
Okay.
Lakini hii nani mimi sijui ni nini.
Linda Mwananchi hujui?
Yeah.
Wanasema mmebaki na chama lakini wao wako na wanachama.
Wajua hiyo sijui imekuwa registered, registration number yake ni ngapi? Ya Linda Mwananchi. Ni chama ama ni vuguvugu ama ni nini?
Asante mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Governor Wilbur Ottichilo, Vihiga County. Thank you so much for your time, Mheshimiwa.